Winnie Nchagua.
Where is do not disturb?
Umepotea Winnie.
Okay.
Umeguza wapi nikaona black tu. Karibu sana Mutembei TV.
Sikusikii.
Unanisikia? Unisikii? Unanipata sasa?
Sikusikii.
Hebu toka kidogo then uingie tena. Milton, hi, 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 hi. Tushafika. Yeye tunamsikia, yeye hatusikii. Join, join, join. Kemboi, I am right there with you. We can hear you. Mutembei, good evening. Inbox. Milton, ulikuwa inbox gani? Hi J. Acha tungoje Winnie akuje. Huh. Yes. Unatupata sasa?
Yeah.
Yeah. So karibu karibu Mutembei TV. Wakenya wanataka kujua. I know tulikuwa tumekusa hapa kitambo kidogo. I think kunao hawakukusikia. So unaweza tuambia your journey from Kenya kwenda huko US na what you are doing now, the process, procedures. Wale Wakenya wanataka kukuja wakuje.
Okay, habari ya Wakenya. Mi naitwa Winnie Nchagwa. Winnie Nchagwa, and that's my name also for my YouTube channel. So mi nilikuja hapa like 2018 na nilikuja through nitanga nini? Hiyo ni ya kuchezwa, hiyo lottery ya kuchezwa.
Green card.
DV, nilikuwa DV winner, so that's why nilikuja hapa. Like I was among the lucky winners. And yeah, nikakuja hapa nika start a new life, which is always not easy to like kwenda a new country, but so far it's been good and I don't regret. So
So huko ulienda ukaanza kufanya kazi gani?
mi nikikuja hapa nilianza tu na kazi za mkono. Unajua ukikuja hapa like kuna ile shock inakupiga kwanza mara ya kwanza like iko zile za aha. And then yeah, kazi kutafuta kazi ziko mingi, but mimi nilianza na kazi za semaje, kazi za mkono. Like nilikuwa nafanya kazi za, how do I say, sio kazi za ofisi hapa, hata hakuna kazi za ofisi ziko lakini ni za wazungu, but nilianzia zile kazi za kufanya tu like ni upate pesa and then kaenda shule, nikienda shule, so like kazi kama Walmart, but mi nilikuwa nafanya kwa warehouse. Kuna warehouse ziko nini huku mingi sana, so hiyo ilikuwa my first job, kufanya kazi kwa warehouse.
Aha, na payments ziko poa?
Payment ziko poa, lakini siwezi sema eti okay, warehouse lazima ufanye kazi for a long time ndio unini ndio uanze kulipwa vizuri, but wanakuanzia from $12, 15, 13 hadi 20 depending on umeandikwa kazi wapi. Kama Amazon wako huku kuna minimum wage, so kama Amazon wako na minimum wage yenye hawezi kulipa below hiyo, like everybody analipwa above $15. So unajua kulipwa hiyo per hour huko nyumbani hatuna. If you're making 1500 per hour times 8 hours or 12 hours, huko home hakuna. So mimi kukuja hapa kulipwa hivyo, that was a lot to me.
Alafu pia inategemea na venye unajituma.
Na taxes ama
Ukienda kazi ujitume, ufanye kazi like masaa. Huku time is money. Ukispend more time kwa kazi, you make a lot of money. So it depends on how aggressive you are, how hardworking you are. Yeah, that's how much you make.
Oh. So okay, sasa after that kuna any studies ama anything yenye mtu kama wewe umefanya huko ndio upate the hizo white collar jobs, ama uliamua kuendelea na hizo hizo zenye ulikuwa unafanya?
Oh, ati kuna any jobs nilifanya. Yeah, mimi after kufanya hizo jobs, like I didn't even do them for a long time actually. Let me say that nilifanya like for 3 months ama 2 months, and then nilienda shule, nikaingia shule ya nursing school. So unaingia shule hapa kuna nitasema kuna bridges za nursing school, unaingia, unapanda, unapanda hadi unafika ile yenye unataka. So kuna CNA, which is the lowest, and then kuna CMA, which is inaifuata, kuna LPN, kuna RN, hivyo. So mimi nilianzia huko chini, nikapata my certificate and then nikaanza kuwork kwa like a nurse yule, like nursing support, hizo services. So and then right now after hapo, after like 2 months, nikaanza kuchukua, they're called prerequisites, zenye pre-courses zenye unafaa kufanya ndio uingie nursing, like the program itself. So nikafanya hizo, and then after one year I was done, like 9 months, no, not really, because I needed to do like three of them. So after like 5 months I was done because nilichukua zote at the same time, and then nika enroll to the nursing program. Now I'm a nurse.
Qualification za kustudy nursing ni gani?
Qualifications lazima ukuwe na, first thing, lazima ukuwe na prerequisites, lazima ukuwe nazo, that's a must. Hizo pre-courses which wanakuuliza, for example, depending unaenda ni shule gani, kama ni LPN, which is called Licensed Practical Nurse, iko below RN, registered nurse. If you're going for that, they have specific prerequisites zenye wanataka. So like they wanataka anatomy and physiology, wanataka human development na psychology. You have to have those ndio ufanye hiyo LPN. And the more you go, they need more. Ukienda RN wanataka zingine, you have to add, you have to add. And then after a certain period of time, kuna venye zina expire, like 5 years, zingine 2 years. So ukishazifanya, it's always good you go to school immediately before they expire, and then you start paying for them. And then another requirement kuingia nursing school, you have to have your lazima ukuwe vaccinated. So kukuwa vaccinated, it's a must. Unachukua vaccine mingi mingi sana. And also kuna ingine inaitwa, lazima pia ukuwe na CNA. Sio lazima ukuwe unafanya kazi ya CNA, but they require that ukuwe na hiyo certificate ya CNA, just your background, wajua kwamba you know what's, you know, hivyo. And there's something called AT, no, it's called TEAS. TEAS, it's a placement test exam that you have to do to get into the nursing program. And if you don't pass it, like different schools work on their own grade that you have to get, their own mark. Zingine zinasema 58, zingine 60, zingine 70. So you have to make sure that umepass your TEAS, which is a combination of English, bio, and maths. So lazima uzipite. And that's what puts people not to go to the nursing school, because if you don't pass the placement test ya shule, you're not gonna be allowed to get into the program. So yeah, those are the requirements.
So tuseme mtu ametoka Kenya, unajua hizo umeongea ni za mtu ako huko US. Sijui qualification. Nauliza mtu ametoka huko Kenya, ametoka form 4. Anaweza fanya hiyo nursing?
Yes. Hapa hakuna hapa, but actually they always, huku ni if you have high school diploma, that's what they call it here. Hiyo ndo requirement. Hakuna ati uko na A, uko ulienda wapi. Nobody cares about that. All they need is prerequisites. Hapa kila mtu ako na equal opportunities.
All they need is a high school diploma and then uko na requirements. Hakuna mtu anaangalia eti ulikuwa na A, ulikuwa na nini. No.
Na tuseme kama nursing, eh? Nursing, doctor nini. Hapa Kenya lazima mtu afanye biology, then sijui chemistry ama what. Huko pia kuko na hizo ama haziko?
Yeah, lazima ufanye hizo. So like I said, the more unaenda to a different like level, they need different things. So lazima hizo pia lazima pia ukuwe nazo. Like hizo machem. And at some point unakuwa uko nazo. Kama you are from Kenya na maybe some like let me say uko na degree na ulikuwa na some courses kama hizo biology, chemistry, unaweza zinakuwa unatuma kwa hiyo shule you want to go, wanazievaluate. So wakizievaluate, you don't have to do them. Some schools wanazi accept, so you don't have to do them. All you have to do is transfer your nini, your grades to your transcript to that school that you want to go, and then unakuwa exempted fanya na zenye hufai kufanya. So yeah.
Ah, okay, hebu jibu maswali za watu hapa na wanauliza.
KRCN can I would just say that once you get here now, ukisha kuja ufike hapa, it's always good like you do like let me say like those certificate courses or just do anything and then but KRCN, what is
But huyo KRCN si ni registered nurse wa Kenya?
Okay, so once ukishafika hapa we are registered nurse, all you have to do is just kunini, what do I do? But una apply kwa agency. Kuna zile agency zenye watu wana apply nazo zinawaleta huku. That's the easiest. Ama una apply job online and then like hizo ma agencies zinakuleta hapa. So it's so easy. But you have to apply online. Either with hizo agencies ziko Nairobi ama online. Yeah, that one is also among the vaccines. Like niko na zangu hapa, like it's a full list of them guys. Hizo zote. So like ni mingi, including COVID. COVID is not required right now, but it's always good. The average pay, like it actually depends na state yenye uko. Different states pay differently, different jobs pay differently. But let me say you cannot make less than $10 unless if you have a green card or if you go to hizi kazi zingine. Let me say $13 or $12 because huwezi make less than $9 unless kama una documents, uko na zile unafanya zile kazi za chini. But
Hiyo ni job gani? Nursing.
Yeah, kuna zile zenye watu wa nyumbani, sitaki niongee. Kuna zile zenye watu wa nyumbani wamefungua. Sasa kama mi niko najua mtu anafanya hiyo job, ako na watu anataka, nampelekea, namwambia, ah, dadangu ako hapa lakini hana, anataka usaidizi na hana makaratasi ama hana nini, nampeleka huko, anamlipa ile kazi zile tu za chini ya maji. Yeah, it's like $9, $8, which is not bad, like for the start. Hizo connections ndo sasa sijuangi Mutembei. Ah. Wow, this lady is amazing, bro. I want her to link me. Hey, what's her Facebook name? Nataka nisikie. Okay, my Facebook name is Winnie, like Winnie, Winnie Babe. That's my page. Winnie Babe, that's my page.
Ati Winnie nani?
Why you?
Ati Winnie Why?
What's funny?
What is that? Hiyo ni jina gani?
Oh God.
Ah, okay, Gaddafi anasema ako single.
Searching. Me, I'm already taken. Mechukuliwa.
Wewe Mutembei, acha kuangalia huyo mtoto.
Nakuangalia mrembo hivyo basi. Oh my God.
Sasa tutahojiana kama simwangalii.
And you close your eyes. Uvae mask kama ya Kanye West. Keep up the good work. Thank you.
Oh, thank you. Keep up the good work.
Oh, hizi ni zile za mwanzo mwanzo, we can hear you.
Oh, okay.
Kuna swali hapa kutoka kwa Grace. Anashangaa sana na wewe.
Oh, acha niseme ati you just need to take the placement test to get the LPN. Yeah, that's what I was talking about the LPN.
LPN ndio nini sasa?
Licensed Practical Nurse.
Oh.
Yeah.
So ukiwa umetoka Kenya as a registered nurse ama kama umefanya nini?
Hapana, ukikuwa kutoka Kenya kama registered nurse, you're not supposed to do hizo vitu. But if you are here na huna like your background ya nursing, that's when you unafanya hiyo placement test. To see like your skills and knowledge, you wanna testing like your skills, like well, how much do you know? Qualifications ni same, depend like from wherever unatoka, the same qualifications. Sasa ni za kuingia nursing school ama ni za nini? Iko clarify.
I think ni za kusomea nursing.
Yeah, I think ukishakuja hapa it's the same qualifications. Kama you have like a degree, you can transfer your transcripts to that college. Yeah, so you don't have to start like all over. Watu wengine hawajuangi eti wanaweza transfer transcripts zao, but you can do that.
Hapa transcript za hapa Kenya
Mm-hmm.
unaweza transfer uende u jump some units huko.
Yeah, you can do that. People do that.
Oh.
Yeah. Nursing pay in Kansas ni kama ngapi? Hapa nitasema let me say for example, let me say 12. Like I said, kazi tofauti zinalipa tofauti. Nursing, like kuna ile criteria, kuna nursing homes, kuna hospitals, kuna rehabs. So it really depends on unafanya kazi wapi, unafanyia nani, na how you go, una nini, how you negotiate your pay ina matter. Kama unaambia mtu unaweza chukua hiyo, unasema no, that's too low, siwezi chukua. It's you unajiongelelea. So that's what you get paid.
Amko kwani US amko regulated, mko tu kama huku Kenya?
Yeah, we go to interviews and you negotiate your pay. Mtu anakwambia nikupatie $10, unasema no, that's hiyo ni kidogo. You go to the next job. Because hapa kazi ziko mingi. So mtu akupatie 10,
We, nursing unapewa $10 per hour.
I mean sio $10 na unajua like I said kuna ile CNA, kuna CMA, kuna LPN. So ina depend kwa category gani.
Oh.
But huwezi lipwa $10 of course. Let me say 13 maybe ndio minimum. Kwa mtu ameanza kwa hao like the lowest like 13.
Minimum wage ya US. Si jana we saw a guy in ni wapi pale? Ni Switzerland, sikumbuki alikuwa anasema kazi za cleaning they get a lot of money per hour.
So like I said, here nimesema like nursing.
More than that 13 dollars.
Okay, are we saying like nursing now to be now a real nurse ama ni hiyo ingine ya chini? Amesema the lowest, the minimum tunaweza lipwa hiyo.
A real nurse, a real nurse.
But now a nurse, especially right now, people are making a lot of money. From $30 to $25, $26. Ukifanya na agency, like if you are working with agency za huku, you even make more, like $50, 65, up to $90 per hour. And if you go like travel nursing, ukienda travel nursing, people make from like even 150, $100, 120. So like ina depend where una work, like yeah. But nursing saizi inalipa, especially time ya COVID. Alafu kuna mabonus, kuna overtime. So you make if you, una realize kwamba uko na pesa mingi sana. Eti which state are you? Niko Kansas, KC. Mahomes.
Kwa kina Mahomes. God, to the Chiefs, Chiefs Kingdom. My question is not how Kenyan us get USA job. Tell us the requirement to follow and the process. The process, you need to look for an agency, either agency ya Kenya ama online, and like you apply for the job. And then after applying for the job, of course kuna agency mingi, kuna mingi sana, and I made a video kwa hiyo, like whatever you're asking on my YouTube channel, it's there. Ukisha apply na kama uko na NCLEX, all you have to do is unangojea agency yako ina get back to you kama wameshapata job. And then you go for the, I don't know if you go for the interview. From there, once umekubaliwa, all you have to do ni they just give process and all that, and then you move over here.
Hao agent tunawajua wenye wanatoa maybe nurses in Kenya.
Yeah, I have a video in my channel yenye niliongelea about the agencies and all that. Actually, it's iko kwa channel yangu.
Okay.
So go to Winnie Chagwa YouTube channel.
So
There's a video I made about how nurses can come.
the YouTube channel is under Winnie Chagwa, si ndio? Hiyo hiyo jina iko hapo yako.
Yeah, that's my channel. There's a yenye nilicreate.
Okay.
Oh, nilipata kamzungu. How to someone apply? Are they asking any experience? How are employing person? But it's okay. Lazima umework like at least kwa hospital. You must at least have worked in a hospital. Hiyo inakuwa like it's a tick. So at least make sure that uko na experience ya kuwork kwa hosi at least 1 year, 1 to 2 years. That's the requirement. Na ukuwe na your RN, that's the requirement. Nothing
Kwa kina okay, kufanya kazi hospitali kama nani?
Kama RN, anaulizia RN.
Oh.
Like a registered nurse. About relationships between white Black Africans. Oh, mimi your story ya relationship, let me say it really doesn't matter like unapenda nani. Unaweza penda Mwafrika akutese, akufanyie vitu mbaya, cause we see them. People fight. Relationships ni venye mnaelewana. Unaweza penda mzungu akupende na muishi vizuri. So about relationships, inategemea wewe unapenda nani, like what do you want? Like ni unataka. So that's what I can say. But
I think hii relationship yenye anasema ni hiyo ya mapenzi ama ni hii ya kuishi?
Ebu tafsili, Bernard, can you elaborate your story yako ya relationship?
Maybe I think alikuwa anataka kutaja mambo ya maybe racism.
Okay, unajua pia hapa kuna wale wazungu wazuri, kuna wale wenye ni wako na hiyo wako na ni wa racist na kuna wenye sio wa racist. So ukipata ule mzuri na kupenda vizuri unamchukua. Alafu tena yeah, so like si sema ati kila mtu ni racist, juu kuna wenye ni ma racist, ma rednecks, kuna wengine wenye sio hao. So like sio tu wote ni wabaya. No.
Inaonekana ni kama Grace ako huko. Naona ni anaelezea jamaa mwingine hapa, there was an opportunity last year but right now hakuna.
Eh, huwa wanatafutanga nurses especially right now venye kuna COVID, wanataka like watu wa nursing, watu we need people. Kuna shortage of staffing everywhere. People wameji overwork. Like I said, a real nurse, let me say like a registered nurse, ina start from $30 and above. So depending on when you negotiate na employer wako, and again, if you work with agency, they pay even more. You make like 40, 50, $60. And if you do travel nursing, you make $100 and above. So depending on where are you working. Najua hizo LPN kwa Magoha. So So LPN, let me explain your LPN. LPN ni licensed practical nursing. Like where umefunzwa tu zile skills. There are some things kwa field ya nini unaweza fanya. Like there are some duties you can do as an LPN and there are some duties you cannot do. Lazima RN akuwe supervise. So you're actually working under, like una work under an LP, an RN. So kuna vitu yenye huwezi fanya under the scope of practice. So like ku nini, kuhang blood, like kuhang blood and all that. Yeah. So Grace, nilisema $12 ni ule mtu amefanya CNA anaanza, like hauna experience. Unajua CNA ni ile ya certification. Sijasema ni RN cause unajua hapa nursing iko in categories. Kuna CNA, kuna CMA, kuna LPN, kuna RN. But hiyo $12 is that hiyo ni ile ya CNA mwenye ametoka shule hana experience. That's what I meant to say. But that's just like an approximate number. I didn't mean that you unalipwa. Alisema like what the minimum. That's why I say that. Not in America. Siwezi sema eti hizo community things here. I don't think I've never seen anybody do them. So siwezi kudiscourage, but once you get here unaweza kuja tu pia uangalie, but I have not heard anybody anafanya job kama hiyo ya community development, social work. Okay, social work, yeah. Ukifanya hiyo and then you work like in nursing homes as a social worker, but mostly it's, yeah, kunazo, but maybe like if you come here and you do a degree, utapata hizo kazi za nursing home where you work like a social worker and all that. Yeah, exactly. A lot of money and including bonuses and overtime. So how do you apply for a job? It depends on where are you looking for a job, under which career, like category. 'Cause sio kazi zote uta apply huku upate, but mi najua like IT na nursing, it's a tick. Kuna like nasema like si ati kila job uta apply upate, depending on which kind of a job you're looking for. Yeah, kuna track kazi ni mingi, trucking business, hairdresser, cleaning, nini ingine? Which one do you want? Yaani kazi huku huwezi kosa. Hata kukata nyasi, unakata nyasi, that's a job. You go to people's house, unaosha, you get paid. Trucking business, women do trucking business here and they make a lot of money. Like in a week, you make $10,000, which is approximately like 1M. Wanawake wanafanya huku job, such kind of job. So you don't have to be a nurse unless you want to. Kazi ni mingi huku sana. My schoolmate, hello, Winnie, miss you. Oh, hi. Hi, Susie. I miss you too. She was my best friend. We're still best friends though.
Alikuwa schoolmate wako wapi huyu?
High school.
Oh.
Yeah.
Chris anasema ako Pennsylvania.
Oh, wow.
Pennsylvania iko wapi? Iko Meru ama iko US?
Sijui kama ni ya US ama ni ya Meru. But I've been to Pennsylvania.
Ah, huyu ako US.
Nimekuwa huko Pennsylvania. When I first came here, that was my second state to visit. So I've been there.
Oh.
I'm a fresh graduate from KMTC. Any chance? Okay, muulize alifanya course gani? Did you do certificate ama diploma? Because diploma ndio RN ya huku.
KMTC wanafanyanga diploma nini?
That Ndio siko sure cause hata sijui kwenye nilitoka kwa kitambo sijui, so I won't know.
Certificate. I think ni wa diploma.
Yeah, if you have diploma which is RN, you have a chance. Just keep trying ku apply na mtapata jobs za huku. Are there jobs for electricians? Yes, ziko mingi sana.
Electrician ndio wanalipwa pesa mzuri huko.
Ah, siwezi sema eti wanalipa pesa mzuri. Hawezi shinda hao wengine, but electrician. Siwezi sema ni pesa. Lakini kazi ziko, but kazi kama hiyo lazima ukue hapa ndio apply. Yes. Teachers are also needed. I think hata last year walikuwa wanataka walimu. So walimu pia wanahitajika. Ile time ya COVID venye kulikuwa na shortages, walimu walikuwa wanahitajika all over. So teachers, if you're a teacher and you want to come and practice, usiogope, try your chances.
Oh, huyu anasema ni certificate.
It has to be a diploma. If you are from Kenya, you have to be like a diploma. Then kama they don't recognize certificates za Kenya in nursing. Ukikuja hapa lazima utaenda shule, like you have to start. That's the bad thing. But you have diploma, unakuja wana they just get you.
Ni kama Mati wa Nyams na Grace Patience Wanjiru ni kama wanaishi the same place, eh?
Eh, wana Pennsylvania, wow.
Pennsylvania.
Hebu msubscribe kwa channel yangu. Mtembelee huko yangu.
Acha nikuweke hapo itembee hapo.
Hebu subscribe msupport.
How about the high school graduates? Hao ni wale wamefanya degree.
Oh yeah, like I said, kuna walimu I know because I know a friend of mine mwenye alikuja kama mwalimu huku na anafunza. So if you are a teacher and you have a degree, go for it. Try your chances. I mean, try your luck. You never know.
Naandika hii nini yako kwanza. Huyu nini?
Nakutanga hata walimu wengine wanakuja hapa, wanakuwa mwalimu during the day, like what I've seen. Wanakuwa mwalimu during the day, alafu during the night wanaenda wanafanya nursing. Juu unajua mwalimu masaa ikiisha, like day shift, hakunanga zile overtime, like oh, nitaenda usiku nitafanya nini.
Oh,
So pia hiyo it's like an added advantage. You kind of have two professions, ama you can do anything else, trucking nini. But no, naongelelea hizi jobs zenye naongelelea hapa juu ndo naonanga watu wakitoka nyumbani wanakuja wanazifanya. Kuna kazi zetu na kuna kazi za wazungu. So ukikuja hapa usifanye zile kazi za wazungu ama kosi zenye ni za wazungu, you will never get a job.
Kozi za wazungu, what do you mean na kozi za wazungu?
Unajua like in every place kuna like, let me say like utafanya course alafu usaipata job, una apply job unaambiwa ungoje, like you know such kind of things zina happen everywhere. But mi najua with nursing, ukifanya kazi ya nini nursing, ukikuja uingie trucking, kila mtu anafanya hivyo. You have your own truck, you go anywhere you want. You do nursing, jobs ziko all over. If I walk right now niende to the next door, I'll get hired. Like they need us, like tunahitajika. Like hakuna mtu anaweza kataa hiyo, like unapata anywhere time.
Kazi so zile kazi mob hapo ni za mikono.
Yeah, hapa mikono ndio mingi, ndio maana alafu hiyo ni ile yenye unapata pesa haraka haraka. You know, you look at what do you have family back in Africa. If you have family, yes, you will go do them. And then it's flexible in terms of going to school. You can work usiku, you go to school during the night, I mean during the day shift. Usiku uko job. It's flexible. If you have kids, mna alternate na husband wako. They have, I mean, ndio maana watu wengi wanaenda kuzifanya, but they don't, not everybody anazifanya, sio kila mtu. Of course kuna hizo alternative ni, but always the first choice inakuanga hii.
Okay. Omondi anauliza banking jobs there in plenty.
Ziko, but they don't pay well. You get paid like $15, $18.
Huh?
Wapi pesa mingi here in the US?
Bank hazilipi?
No. Okay, you go and sit down una roll kwa kiti, but end of the day, you don't make money. Hizo ndo kazi za wazungu kama
But si si US peke yake. Hata mimi nilikuwa nafanya kazi kwa bank hapa Kenya.
eh? It's just that I thought kwamba I'm working in a bank.
Tunajulikana nilikuwa navaa suti tu lakini pesa hakukua.
Yeah, tu kwa kitu na swing and then hakuna pesa. That's what I mean. Kazi za wazungu ni kama hizo. So when you hear me say kazi za wazungu, I don't mention them because sijaona Mwafrika akizifanya.
Mtu ako na accounting degree. Si ni hizo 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 kazi tu yenye hazilipi poa.
Si ni hizo tu, the same same, yeah. Ni hizo hizo tu unless kama uko unaona kuna wale kwenye watu wana file taxes. What is it called? Is it called CPA? You have CPA?
Oh, ya CPA.
Kama uko CPA saizi, especially hii time ya kufile taxes, people are making money. If you know how to play with things, makaratasi, watu wana make pesa. Like for example, I filed my taxes last week. Mtu alinifailia taxes, he used to work, I think alikuwa ni ako na CPA from Kenya. Sasa anajua kufile taxes huku. So like analipisha mtu mmoja $100. Can you imagine? Like one head $100 if you're single, if you're married it's 150. Na ako na customers hivi. So depending kama uko na CPA, hiyo unaweza jifungulia una nini kwa nyumba yako unalipisha watu. Hiyo ni kama tu ni like, but na alafu unajua ni once in a while, huwezi itegemea because tax filing is like it's one season in a year. But ikikuja you can make good, yani pesa mzuri. You're smart. Okay, there are several ways za kukuja hapa. Unaweza pata mtu akuoe ukuje. Unaweza oa mtu akulete ama muoane. Unaweza apply DV ukuje, hiyo DV lottery yenye inaplayiwa October, November, ukuje. Unaweza tafuta kazi ukuje. Unaweza kuja like a student, you know? Try like apply like student. Like kuna several ways za kukuja hapa. Not just one way, several ways. How to apply? Okay, kama uko na mpenzi, how to apply for what? For the job? Ama okay, let me say how to apply for a job.
I think ni job.
Ya kukuja hapa. Like I said, kama you are an RN, BSN and you want to come over here, look for agencies zenye zina hire nurses kukuja abroad. Na hizo agency niliweka video kwa my YouTube channel. It's called Winnie Nchagwa, yenye ina run hapo chini. I did a video of how you can get hizo agency venye zinaitwa, apply for a job, and then kuna documents zenye wako nazo. If you go through the whole process, watakwambia like ume succeed, and then you come over here. That's all you have to do. Just look for those agencies.
Huyu Matt ni yule wa Pennsylvania anaambia watu if you land there kazi ziko mingi sana.
Yeah, kwa mingi mpaka nashindwa nita explain aje. Kuna delivery, deliver food. You can be a full-time Uber, a full-time DoorDash, just delivering food, drivers, UPS. You can be unapika, unafua nguo, unashuka watu. You pay a lot of money kushuka watu. Like jobs ziko mingi, like you just walk out. Hata kunini, clean nyumba za watu. Jobs ziko mingi, a lot. Unless ukuje hapa na ukuwe choosy.
Naona kuna Naona Stano anatuwatch from hiyo jina ina pronounce waje?
Houston, Texas.
Houston.
Oh, thank you.
Okay.
Like mimi naweza sema hivi, unless mtu ukuje ufike hapa useme hivi, like maybe you were working like in a big organization, like ulikuwa in like big management jobs za Kenya, and then ukuje upigwe na shock hapa useme tu like staki hizi jobs, ndio utasuffer. That's why unasuffer.
But if you come here, uone venye life iko, just accept yourself and useme kwamba like the first thing I did nili accept the environment and then nikasema hakuna mtu ananijua, nobody knows me, so I will do anything to survive. If you have your mentality, knowing that if you have like a target, like a 5-year target, sema like I want to do this or do this, you'll be okay.
Yes. Okay, sawa.
Kuja hapa na maringo ati oh, mi siwezi fanya hii, oh, mi siwezi fanya hii, oh, nilikuwa nafanya kazi gani, I cannot do this. Hapo ndo shida zina. Ukikuja hapa usichoose kazi, just do, go to know people wa kuconnect na places zingine. That's how you get to know and you get to grow. But if you kuja ati oh, mimi siwezi, that mentality, oh my God, itakuwa rough and tough.
Okay. Matt anasema hakuna kazi za wazungu, you can do any job.
Yeah, but I know kuna zile kuna profession zingine zenye wanafanyanga, like let me say like engineering. Kuna kazi zingine za engineering of course I know of a person mwenye ako na engineering ya something engineering na amekuwa akiapply job for the longest time na hajaipata. So that's what I'm saying kwamba depending on ni course gani unafanya pia na depend on when you'll get a job. Because let me say mimi nimefanya engineering, nimeapply job, nimeenda interview, kwanza amesikia venye anaongea, maybe accent yangu ama nini, hujui mtu kama mtu hawa watu wa hiyo kampuni kama ni maracist ama ni manini, and then wako na mzungu. Do you want to tell me kwamba ama kazi za survey, let me say for example survey, that's just something that yenye naweza sema, do you think watapatia mzungu ama watapatia Mkenya? They cannot. So I know kuna mtu ako na nini ya nini sijui what architectural na hajaipata job.
Ai, but engineering ni course kubwa sana. Mtu anakosa job na hiyo US.
Nasema like ina depend ni engineering gani uko nayo, like kuna several fields depending on which kind, which type you have. Banking.
Bank is for high school kids.
Na baadaye ni ukweli, hata hakuna mtu sikia mtu hapa anasema eti oh, mimi naenda kufanya kazi ya banking. Let me tell you how watu wanakujanga wakikuwa na sijui accounting and what, wana relax. You apply for a job unaambiwa $15, $18. Tell me, are you gonna do it? And it's only like a few hours and you're going home. Yeah, ziko na nini, they have like I said, ziko marketable, but always once you get here, kuja uingie utafute like whatever ina relate na kenye uko nayo, ingia shule. Because when you add American education on top of what you have, unakuwa marketable. But if you depend na hiyo nini ya Kenya, utakuwa una apply jobs, una apply jobs, utaipata. But if you get something to add on top of it, you'll be okay. Hours hapo ina depend kama uko na responsibility, if you're single kama mimi, I can work 24 hours if I want. So unless nichoke ama ni burn out. It depends. Depends again kama uko na projects home, utajituma utafanya kazi. So anakuacha. By the way, watu wamelia, watu wanaachwa huku. Hey.
As in mtu ana make sure ameolewa amekuja huko then akifika mna divorce.
For example, let me give hii ni example, sijasema ni mimi. Let me say for example, unaona saizi venye niko, unajua niko na nini, niko hapa. Nikuje home ni visit and then nioe mtu. Wenye wanasema oh, tuko single, tunataka mtu. Okay, nimekuja home kuvisit alafu nikuoe. Alafu tumalize process yote, huyo mtu anakuja anafika hapa, si ndio? Tako under my name like my husband. Mimi namsaidia, namfunza kuendesha gari, namshow around nini nini. Alafu akianza kazi, aende apate huko nje sasa aone sasa oh, kuna warembo. Hivyo sasa mambo inaanza. Unasikia mtu alienda akazaa na mtu. Hizi stories ziko, unasikia mtu alienda, huyu amezaa na huyu, amezaa na huyu.
Alafu hata hakuji nyumbani. That's what happens here. Or you just get to be shocked kwamba mtu alishazaa na mtu uko nje and then he just goes, anakuacha kwa alishapata makaratasi, ako sawa. They leave you. Unakaa tu hapo uko depressed. Actually iko mingi kwanza, especially like kwa field yangu. Unajua kama like in my field hauwezi choose like who are you taking care of, like siwezi kuangalia because uko hivyo, but all you have to do ni kujust kukua tu positive. Some things you just assume, una assume tu unaendelea, but it's real, it's there, like iko hata kwa career, like kwa job yako ziko, but ni kuassume tu. End of the day, I mean, we didn't choose to be who we are, so there are some things we cannot change. Pia visa kuja huko ndio watu. Yeah, exactly, Grace. Remember the last time nilikuwa naambia watu wacheze, wacheze. Hiyo ndio the easiest and the legal way to get here. Of course kuna several ways hapa. But when you come here and you have your documents, you can do anything anytime you go, yani unaenda anywhere. Uko na papers zako. That's the good thing about it. How's life in US? Okay, life in US pia ni tough. It's tough by the way, but na depend like unafanya nini, but let me say ni kuput God first. Sometimes you just put God first. Kuna sometimes una feel like uko low, unakuwa depressed, you want to go home, you all those kind of things you go through, but life ni ngumu. Kama saizi tulikuwa na mask, una imagine unaenda kazi unavaa mask like 16 hours uko kwa mask, huwezi toa. Saizi gas iko very expensive. Let me say about even for gas. Saizi we are paying gas $4 and above. Can you imagine, guys, when I first came here, we used to pay gas here like $1.50, like 1.50. Right now we are paying gas like $4, which is 400. So life is very expensive. Like everything is very, like hata sijui, I don't know. But you just work hard. If you work hard, you'll be okay. That's the only thing I can say. Hapa hakuna tricks, hakuna nini. Just working hard. Yeah, pia Canada is a good place to go, good and easiest, easy to get actually to go to Canada than even coming here. Hapana, wako. Kuna mimi ni mmoja wao. Hakuna hapa retirement age, let me say ni 67 depending, sijui ni but najua nursing ni 67, but ku apply job hapa haijalishi, hata wazee wako wanafanya kazi hizo kazi zote, any field, does not matter uko how old. Hapa nobody cares about your age or how you look or how you talk, your accent. It's how you production is all matters. What can you deliver? That's all matters.
Huyo anataka contact zenu.
Ah, ebu aende kwa channel yangu alafu nitamtumia email, nitamtumia namba.
Yeah. Magara, fuata Winnie Chogo on YouTube channel, imeandikwa hivyo, unaona ikienda hapo chini.
Yeah, and then huko your contact. I have a small YouTube channel. And I'm with Yeah, recognize Let me say no, to be honest. Unajua unakuja America, unajua kwa watu wamesoma. Actually mimi nitasema no. Sisikia mtu anafanya kazi huku na certificate na siwezi danganya. Na kama iko mtu ani correct. I stand to be corrected because hata mimi sijui vitu zingine, but certificates, it's a no. F1 visa, which is student visa, si ndio? Ama?
Mi hata sijui ni gani.
Okay, if F1 kama wewe ni student visa, the first thing you have to do, you have to find shule yenye unataka kwenda. You know, shule iko wapi? Kama if you want to come to a school yenye iko hapa, you look for the school, look for the requirements, whatever they need, and then the program that unataka kuingia, and then you apply for it. Alafu unangoja nini reply yao. Just go to online. What do you want to do? Where do you want to go? Do you know the school you want to go to? Which state is it in? Okay, vitu kama hizo ndio unaangalia. Kuna kazi ya kuchunga wazee, hiyo ndio nataka, hiyo ndio naongelelea, hiyo CNA, CMA ndio nilikuwa naongelelea hapa, na zimejaa, na saizi wanataka watu, hebu zimejaa. Are you allowed to work for specific hours na visa? Yes. Ah, visa. Visa gani kwanza? What kind of visa is that? Be specific when you're asking the question because tuko na visa mingi. Are there jobs for those who don't have course? Yes. Sio lazima ukuwe na course ndio ukuwe na job. Like I said, kuna restaurants, if you have a car, una deliver food, you know, una work na UPS, una deliver meals to other places like homes, nini nini. You can also be a truck driver. Unakuwa cook, cleaner. Hizi ma warehouse, most of the warehouses, kufanya kazi kwa supermarket, which they call them kwa store ama kwa Walmart, you don't need any course. No courses is needed. All you have to do ni effort yako, nguvu kama uko nayo, na zimejaa all over, all over. Kazi ya nyumba, hii story ya kazi ya nyumba niliongelelea last time na nikasema hivi, kazi ya nyumba unless kama mimi nakujua hivi niko na mtoto, ukikuja like for example umevisit, mi najua mtu fulani ako na anataka mtu hivyo, naweza kuconnect na by the way, kuna watu hata like kuna watu wanatakanga watu wanaishi nao for like wanaishi nao wakiwalipa, but lazima ukuwe unajua mtu like unaenda kwa nani, kama anajua mtu anakuconnect. But najua kuna wamama wako hapa wanafanya hizo kazi like si eti ni kazi ya nyumba kuishi kufanya kwa kazi ya mtu, but kuwaonea watoto. So like naweza kuwa niko kwangu like five mamas wananiletea watoto wanawaonea and then they pay me daily na per day, but like per kid depending ako how old, let me say $25. Hiyo ni siku moja umelipa. Alafu hapa daycare it's very expensive, so if you can do that kuangalia watu watoto, yeah. But hiyo kazi ya nyumba sijajua, although kuna watu wanaandikanga watu wanaishi kwao, which of course ni kama tu hiyo kazi ya nyumba, and you get paid $800 ama $1,000 depending na venye mmeelewana. McDonald's zimejaa all over. McDonald's, Subway. Hapa machakula ziko mingi, ma restaurants. CVS, Subway, nini ingine? Why don't we recognize our certificates? Ama ni vile si hutumia mwa Kenya during the exam? Oh, like mimi, I think ni ile tu mentality ya like African countries ama nini. I think so. But hata sijaitaka kuuliza ni kwa nini, but all I know ni kwamba certificates za huku they're not recognized za home. How can someone access to Canada? I'm not in Canada, so that question is so hard for me to answer. Joyce A nurse.
Yes, Robert, enda kwa Joyce K Nurse Canada.
Yeah, yeah. Follow her.
Matu Wanyamsa ananiambia Mutembei, send me your contact direct. Contact yangu iko public, bro. Ukiingia kwa Facebook hapo utaona namba hapo, just call, WhatsApp. Contact yangu iko hapo, ni public.
Oh, bye.
Sifichangi. But watu wenye unicall bila reason wanajuanga vile mi huongelesha.
Oh my God, you mean you're that naongea na my attend. That is my FB name because of single. Aki, please. Si huyu ni chali ama huyu ni dem?
Mchali anataka kukuoa, already anaona ako na mtoto.
Oh, mimi naona kama anakaa dem anaonekana hapo kwa picha.
Huyo ni mtoto wake, I think. Ama picha tu amependa.
Aki mimi
Jacob anakutaka, so
but sijaolewa, like I'm not single. I have a friend but sijaoleka bado. So I still call myself like I'm single.
Jacob unaweza ingia kwa Winnie Chagwa YouTube channel, uende hapo muongee. Hapo atakujibu, atakupea mpaka contact zake.
Oh my God.
Maureen Kate, yes, but you have to get yourself here first. The biggest problem of kufika US. Na sasa kutoka hapa kwenda huko ndio shida kubwa.
Ndio inakuanga ngumu by the way. And if watu wajaribini tu like hizo green card ku apply. Like sio rahisi. Some people try like 7 times, 10 times. Some people are lucky like me, mwenye sikuwa najua hata anything, nili apply to the first time na nikapata. So like keep trying. You never know when your luck is. But if you come here with when you have your papers, you live a peaceful life. Usumbani na mtu. Oh, mara unajificha, una hide. Oh, sijui siku zimeisha, you want to go home. No. That's the best way kukuja hapa.
Nani Wanjiru anasema student are only allowed to work for 20 hours.
Oh, yeah. Ndio naona hiyo si kwa
So, Maina anauliza sisi watu wa public health nafasi zetu zipo?
I think hiyo ni field yenye it's under like health, like public health. Si ni kama tu iko under like health, what do I say? Okay, like in nursing kuna vitu mingi unaweza fanya, iko na different jobs hapo within. So I will say like anaweza fit hapo ndani.
Ulikuwa umesema email, naona huyu anasema anataka you repeat your email.
My email yangu ni N for Nancy, bora tunasemanga hapa, N for Nancy, M U P U P for Paul, U S for Sam, I at gmail.com. That's my email. And Mupusi.
Encourage your brother hapo.
Nimejaribu DV lottery nimechoka. Naweza kuja through conference ama exchange programs. Yes, if you get one, take advantage of that. But once you get here, sasa sijui itakuwa aje conference ikiisha hizo. But also try to apply hizo like students hizo za kuja pale ka student. But you know that's a good one ya kukuja. And then once you get here, unaweza cheza tu hizo michezo. Sijui kama nasikizwa, but yeah. Of course ziko. Hatusemi kwamba haziko, si ziko, watu wanafanya. So mbona tuna Mungu wangu nisipatikane.
Sasa akikuja huko tuseme kwa conference then iishe, anaweza apply student visa akiwa huko.
Yeah, anaweza apply. Watu wanakuja wana visit hapa and then they change from visitors visa to student visa. So una apply tu bora uchukulie.
Una change ukiwa huko ama unaambiwa rudi Kenya kwanza then ndio ukuje?
Kwanza ambao urudi Kenya, hata ukikuwa hapa tu na apply as long as uko within, hujapitisha masiku, so bado uko ni within that period, una apply tu. Hauwezi ambiwa rudi ukuje, no.
Oh.
As long as hujapitisha masiku zako, you're good. I mean ziko.
Kukagua nyama, vaccinator, buildings.
Hii public health ni
Oh, ndo unajua hizo manini, like kama kuchinja nyama, of course hapa kuna place wanachinjanga nyama. So unless ukuje huko unaenda kuchinja huko. Lakini kukagua utakagua nyama ya mzuri. Ah.
Na kuapprove buildings hiyo ni ya, si ni ya wale quantity surveyor ama ni surveyors ama wanaitangwaje?
Survey nini ama yeah.
I can't remember.
Wanaitwanga surveyors. I think so.
Hiyo ndio ulikuwa unasema ni kazi ya wazungu.
Ah, mostly. Mimi sijaona ukweli Mwafrika akifanya, siwezi kudanganya unless, acha tu niseme hivi, huyu akikuja, mostly zenye naonanga watu wakifanya hapa ni real estate business. You know? So unakuja like unafungua ya real estate business ama you work with real estate ukiuza hizo manyumba. Hiyo nimeona, lakini ati unaenda kukagua nyama, hata mimi sija utakagua sasa saa ngapi? For how long? That's the question. You know, hapa mnafanya kazi kwa masaa. Sasa hizo nyama si kila siku wanachinja. I don't know, but
Grace ni kusta hapa. Grace inaonekana ako very knowledgeable mambo ya huko kwenu. Anasema sasa huyu Eugene akikuja huko na conference, lazima kuwe na mtu anaweza mhost, otherwise ataend up akiwa homeless.
Oh yeah, hakuwa anajua mtu anaweza mhost.
Nilisikia homeless, homeless.
Juu kama huna mtu anakuhost, then how will you be able to kufanya hizo vitu? Ama akuwe pia sio lazima ukuwe na mtu anamhost. Kama ako rich, ako na pesa, you know, kuna Kenya nimeshagundua watu wako na pesa kutuliko. We, kama ako na pesa anaweza afford kuishi kwa hoteli nini nini hizo zote, ama you know, Airbnb. So hizo vitu kama uko na pesa pia ni poa, but kama huna pesa unaweza nini mtu akuhost pia ukiprocess hizo vitu zote, but yeah. Juu kuna watu wako na do mado. Ah, FB nitafute, my page inaitwa Winnie Babe, but najita Winnie Mupusi kwa my profile. Oh,
Sawa sawa. Okay, tupe your closing remarks tumalize. Tumemaliza more than one hour.
okay. Okay, mimi nasemaje? Guys, I wish you all the best. Wenye mnajaribu kuapply, mjue tu kazi ziko mingi hapa, but kazi zingine lazima ukuje ufike hapa ndio ufanye. Like hakuna venye unaweza connectiwa job ukikuwa home na mia, hata mimi mwenyewe sijui, like you know, lazima uget hapa. Once ukisha get hapa, jobs ziko, unless wewe ufanye mwenyewe mpaka uchoke. And don't forget to subscribe to my channel. Hebu enda msubscribe, mnisupport. That's my name there.
Yes, Winnie Chago.
That's the no, mwende mnisupport.
Winnie,
If you have any questions, mni inbox.
yes. Karen anakuambia asante sana for sharing.
Nitawajibu. Yeah, nitawajibu.
Yes, and asante sana. Watu wakitaka tena urudi hapa nitakuita. Lazima tuelimishane wa Kenya. Nataka at least watu watokezee wakuje huko kwenu wapate tu jobs. Wakuwa wanatutumia dollars huko. Unajua last year mlituma I think 336 billion. Hiyo ni pesa mingi sana.
Wewe, yo, kamili.
Yes, hiyo ni a very big part ya pesa ya Kenya yenye tunatumia huko.
Sawa.
Otherwise, asante sana, tutaongea tena. Guys, good night, good morning kwa nyinyi mko huko, good evening, good afternoon. Mpaka another day tutawaita tuongee. Grace, kama unaweza taka kuhostiwa ama Matt, ingia my inbox hapo tuongee.
Sawa.